Hongera, hongera Waziri Mkuu kwa kufika mkoa wa Rukwa.
Na wale wanaokiuka wanaenda wilayani wanarudi, wanaenda halmashauri wanarudishwa, si nendeni huko.
Kwanza pole na safari. Nakushukuru sana, mimi nakushukuru sana kuja kwangu.
Asante sana.
Mimi ni mwalimu Kraveri Mwanashura. Nimepambana kweli kweli na nirudishwa kazini. Barua zinatoka wizarani zinakuja hapa. Mkuu wa wilaya anaandika barua kwa munani, mrudisheni mwalimu, asema amezeeka, nipeni hela, wanasema huwezi kupewa. Kwa hiyo mkurugenzi barua zake nazo, mkuu wa wilaya barua zake nazo, katibu wa chama cha walimu barua zake nazo. Nachokuomba Waziri Mkuu, naomba unisaidie wewe kama hatua ya mwisho. Na kuomba unisaidie wewe kama hatua ya mwisho, nipewe haki yangu, maana nilisharudisha kazini. Lakini
Mkurugenzi yuko wapi? Mnasema mzee amezeeka na hela mpi, na hukumu ilishatoka kwamba mrudishe kazini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mwalimu mstaafu Klaveli nalifahamu.
Mmechukua hatua gani?
Samahani kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu, alimbaka mwanafunzi na mwanafunzi akapata mimba. Alichofanya yeye akatoroka. Alivyotoroka hakurudi tena kazini. Utaratibu wa kumpeleka kwenye shauri la nidhamu kupitia Tume ya Utumishi wa Walimu ukafanyika, akafukuzwa kazi kwa sababu ya utoro na hakurudi tena. Naomba kuwasilisha. Ndio taarifa ambazo ofisi ya mkurugenzi inazo.
Mkurugenzi, unayo taarifa nzito sana. Wabakaji wanakaaga nje. Mkurugenzi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa ambayo nimeipata kwa sababu
Ndio nakuuliza, wabakaji wanakaa nje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mtu anabaka mwanafunzi anakuwa nje?
ndio taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu nilipewa.
Umepewa na nani?
Nilipewa na afisa utumishi wa halmashauri.
Mbakaji, mtu aliyebaka mwanafunzi na akapata mimba na ushahidi wa mimba, ushahidi wa mtoto na DNA, mpaka mtoto kapatikana, alafu yuko akatoroka tu akaadhibiwa tu kwa kosa la utoro.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amenipa taarifa afisa utawala na utumishi wa halmashauri.
Yuko wapi afisa utumishi?
Yupo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza kesi hii nimeipata baada ya mimi kufika hapa, nimeambia mwaka 2023. Baada ya kufuatilia TSC ni kwamba huyu mwalimu aliajiriwa mwaka 1981.
Swali, wewe umemlisha mwenzako tango pori hapo.
Ndio.
Mbakaji anakaa nje?
Naomba nifafanue. Alivyoajiriwa mwaka 81 ikafika,
Mbakaji anakaa nje?
kwa taarifa tulizonazo kutoka TSC, huyu alivyo
Na huyo aliyehukumu kwamba arudishwe kazini ajui kuwa ni mbakaji?
hizo taarifa za kurudishwa kazini mimi sizifahamu, lakini kwa mujibu wa TSC mtumishi huyu wakati ametenda hilo kosa mwaka 87 wakamfukuza kazi. Alivyofukuzwa kazi,
Tumeambiwa amefukuzwa kwa utoro. Nyinyi mnasemaje amebaka?
ni kosa lililokuwa nalo ni kosa la kubaka, lakini kwa sababu lile ni kosa la jinai na yeye akawa ameondoka, kwa hiyo TSC wakamfukuza kazi kwa kosa la utoro, na taarifa zipo,
Yaani kosa la kubaka wakamfukuza kwa kosa la utoro.
kwa sababu alikuwa ametoroka badala ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Wenzangu, mmemuelewa? Mmeelewa? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu lichukue hilo jambo, fuatilia hizo nyaraka. Hebu fuatilia hizo nyaraka na fuatilia huo uamuzi wa mwisho uliotolewa hapo.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimezipokea, lakini barua nilionayo hapa inaonyesha alifukuzwa kazi mwaka 87. Kwa hiyo taendelea kuzifanyia kazi na ana mashauri mengi, iko barua alishaandika mpaka kwa katibu mkuu kiongozi katika hizi nyaraka zake.
Majibu hiyo kwenye hiyo barua anayosema ilielekezwa alipwe ni ipi?
Naomba niendelee kuyafanyia kazi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu nyaraka ni nyingi na mimi niendelee kuzipitia.
Hebu mkimaliza mnipe taarifa hii.
Sawa. Asante sana.
Tu ili haki iweze kutendeka. Unajua sasa wanasemaga ukitaka kumuua mbwa inabidi umpe kwanza jina baya. Mayai ni yeye kala, maziwa ni yeye kanywa, moto ni yeye kaota. You give a dog a bad name before you kill it. Sasa hebu tufuatilie tujue haki yake ni ipi. Sasa hii ya unajua sasa mmepitiliza sana. Mngesema tu alifukuzwa kwa utoro inatosha. Ukisema alibaka paka na mtoto kazaliwa alafu yuko nje. Sasa alikuwaje nje? MBAKAJI anakaaje nje? Alitoroka, akarudije kaanza kuandika barua akiwa huru? Haya, nadhani tumeliweka sawa.